Rais Donald Trump wa Marekani anaanza wiki hii akiwa na nguvu mpya za kisiasa kufuatia kuuliwa kwa kiongozi wa kundi la kigaidi la Islamic State Abu Bakr Al- Baghdadi siku ya Jumamosi. Rais Trump ambaye amekuwa kwa wiki kadhaa akikabiliwa na swala la kufunguliwa mashtaka na wabunge wa chama cha upinzani cha Democratic katika baraza la wawakilishi amejipongeza na kuwapongeza wanajeshi wa kikosi maalum wa Marekani kwa ushujaa wao alipohutubia taifa mara baada ya habari kupatikana juu ya mauaji ya Al- Baghdadi kaskazini magharibi mwa Syria. Wanasiasa wa chama cha Democratic wamewapongeza pia wanajeshi kwa ufanisi wao. Hata hivyo, spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi katika taarifa alimkosoa rais kwa kutoarifu wabunge kabla ya operesheni kufanyika, lakini alimwarifu rais wa Russia Vladimir Putin. Hata hivyo, ikulu ya Russia imetoa taarifa ikiwa na shaka kwamba kiongozi huyo wa ISIS ameuliwa. Kikosi maalumu cha jeshi la Marekani kilimzungumzia Al- Baghdadi karibu na njia ya chini kwa chini alikokuwa anajificha katika jimbo la Idlib, Syria, na alipotoka alijilipua kwa koti lililokuwa na vilipuzi pamoja na watoto watatu.
One who has caused so much hardship and death has violently been eliminated.
Muuaji katili aliyesababisha maisha magumu na mauaji ameuliwa kikatili. Hatoweza tena kumdhuru mtu yoyote asiye na hatia, akiwa mwanamme, mwanamke au mtoto.
He will never again harm another innocent man, woman, or child.